Lakini siwezi kuishiwa na shukrani mbele za Bwana kwa jinsi alivyokuwa mwaminifu sana kwenye maisha yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ushuhuda niliokuwa nao mimi mbele za Mungu siku ya leo ni kuhusu madhabahu hii. Amen.
Amen.
Wakati nakuja Arusha 2012, sio kwamba nilikuwa namjua Mungu, lakini katika kiwango kidogo sana. Baba alipoimba hatua, nimesikia kitu kimebasti ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa namjua Mungu lakini katika level ndogo sana. Nakumbuka mara ya kwanza naonana na baba one on one, alikuwa ananiambia, unafahamu Biblia unafahamu mstari huu unasemaje? Namwambia hapana. Unafahamu kitabu hichi mstari huu unasemaje? Namwambia hapana. Akasema unasomaga Biblia? Nikamwambia sio sana. Akaniambia inabidi ujifunze kusoma Biblia. Haleluya.
Amen.
Lakini baada ya hapo namshukuru Mungu sababu nilikuwa nakuja kwenye maombi mara kwa mara na alikuwa ananiombea pia mara kwa mara. Kile kitu cha utumishi ndani yangu kilikuwa activated. Haleluya.
Amen.
Kile kitu kikaanza kuwaka moto ndani. Na nakumbuka kuna kipindi pia alikuwa ananiambia, simama madhabahuni uongoze ibada. Simama madhabahuni uongoze maombi. Simama madhabahuni ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Kwa jinsi ambavyo alikuwa ananisaidia, nilikuwa napata nguvu zaidi na zaidi ya kusonga mbele. Haleluya. Leo hii Mungu amenipa neema na kibali hata cha kutumika sehemu nyingine huko nilikotoka, lakini kwa sababu ya ile nguvu ambayo Mungu alikuwa anaiachilia kwenye madhabahu hii, hakika ule utumishi ukaonekana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mahali naweza nikasimama nikapewa maiki Roho Mtakatifu asinisaidie kuzungumza. Kwa hiyo nikumbuka, kwa sababu kuna mahali nilitoka na nilikuwa nikija Arusha mara kwa mara ninasimama mahali hapa kwa ajili ya kazi ya Bwana, na Mungu amefanya kitu kikubwa sana sana sana.
Amen.
Ilinichukua muda kujua nafasi yangu katika huduma tano, lakini Mungu alikuja kuniposition sawa sawa na vile alivyokusudia. Haleluya. Kwa hiyo napenda nikutie moyo.
Amen.
Yamkini kuna kitu Mungu ameweka ndani yako hujajua. Amen.
Amen.
Yamkini kuna biashara iko ndani yako hujajua. Lakini yamkini kuna wito uko ndani yako hujajua. Yamkini kuna kitu kiko ndani yako hujakijua. Haleluya. Na unapata shida sana kujua nifanye nini au niendee njia gani. Lakini ukisoma kitabu cha Zaburi ya 32 mstari wa 8, Biblia inasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Haleluya.
Amen.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Anayekufundisha ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Anayekushauri ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Anayekuonyesha njia uipasayo kuienendea ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Jicho lake mwenyewe linafanyaje? Linakutazama. Haleluya. Kwa hiyo unapokuja nyumbani mwa Bwana, hebu kaa mkao wa kukutana na Mungu. Haleluya. Kuna watu wanakuja kukaa kwenye mkao wa kukutana na mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ndio maana muda mwingine mtumishi wa Mungu tulikuwa tunapata tabu sana kipindi kile, unashangaa baba akisafiri akija da watu hawaji kwenye ibada kwa sababu wanataka kulala na mtumishi wa Mungu. Haleluya. Mimi nakwambia Mungu huwa hasafiri. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Mungu huwa afanyaje?
Asafiri.
Hasafiri. Mungu anabaki kubaki pale pale ambapo mmekubaliana kupatana, kukutana. Kama mlikubaliana kukutana katika madhabahu hii saa fulani na muda fulani, yule ambaye amesimama kwenye hiyo madhabahu muda huo Mungu atamtumia kwa ajili yako. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Mungu huwa hasafiri. Kwa hiyo kama huwa hasafiri, lazima uwe tayari kukutana na Mungu. Lazima ujiandae kukutana na Mungu. Haleluya. Naomba nisome neno moja baba.
Amen. Sawa.
Haleluya. Naomba kama una Biblia kufungua kitabu cha Luka, nikuonyeshe kitu ambacho kitakusaidia. Luka 19, jinsi ambavyo Zakayo aliweza kujiandaa na kukutana na Bwana Yesu. Haleluya. Luka 19 mstari wa kwanza nitasoma hadi mstari wa 10.
Amen.
Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja kati ya watoza ushuru, naye ni Haleluya! Hizo zote zilikuwa ni sifa za Zakayo. Biblia inasema huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Unanielewa? Biblia yangu inasema kama ya kwamba Zakayo huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo Zakayo alikuwa amesikia habari za Yesu, lakini alikuwa hajajua huyu mtu ni wa namna gani. Huu uponyaji anaotoa ni uponyaji wa namna gani? Inawezekanaje kipofu awekewe mikono na kuona saa hiyo hiyo? Haiwezekani kiwete akutane na yeye aweze kutembea. Haiwezekani mwanamke mwenye kutokwa na damu kwa miaka mingi akutane naye aweze kutembea kwa muda huo huo. Haleluya! Kwa hiyo kuna mambo yalikuwa yamemchanganya Zakayo. Kwa hiyo ndani ya moyo wake alikuwa akitafuta kutafuta kujua huyu mwanaume, huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Haleluya! Biblia inasema asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Haleluya! Akasema, akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nitawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka tujifunze kitu kutoka kwa Zakayo. Zakayo alipokuwa na shida na Bwana, alimtafuta Bwana. Nafsi yake ilisononeka moyoni, akajiuliza, huyu ni mtu wa namna gani? Haleluya. Biblia inasema hakuweza kumwona Yesu kwa sababu ya umati mwingi uliokuwa umemzunguka. Kwa hiyo kama umati ulikuwa umemzunguka, hatua aliyoifanya ni kwenda kutafuta mkuyu ulipo ili aweze kukaa juu ya ule mkuyu, kwa sababu alijua Bwana atapita njia ile. Haleluya. Ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Unapotafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, hata kwenye afya yako, hata kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, hitaji lako lolote. Amen. Hitaji lako lolote, lazima ndani yako uwe unajiandaa kukutana na Mungu. Sio kama kuna mtu anaelewa.
Amen.
Ni lazima ujiandae. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, sio ya Bwana, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Amen. Kwa Zakayo alijiandaa. Umati ulikuwa ni changamoto ambazo alikuwa anakutana nazo. Mimi sijui ulikutana na changamoto gani ulipokuwa unaombea Mungu naenda kukutana na wewe siku ya leo. Wengine kazi ziliwabana, wengine walipata changamoto ya nauli, wengine walipata changamoto nyingi, kila mtu anazo za kwake. Lakini changamoto ile Zakayo hakujalisha kuzibeba. Haleluya. Akatafuta mahali ambapo kuna mkuyu, akaenda akapanda juu ya ule mkuyu, akakaa pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijua Bwana ataipita ile njia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ujue kwamba mahali hapa Mungu atapita kukutana na wewe. Sio kuna mtu ananielewa. Lazima uwe na ile imani ndani yako. Huwezi kumwona Bwana kama huwezi kuwa umejiandaa. Hauwezi. Sio kama kuna mtu ananielewa. Vitu vyote unavyotaka Mungu akutane na wewe, lazima ujifanyie maandalizi binafsi. Lazima umwambie Mungu, lazima leo tuonane uso kwa uso. Ninajua utapita njia hii, ninajua utapita kwenye huduma hii, na mimi nimekuja kukutana na wewe. Andaa moyo wako akutane na wewe. Haleluya. Na Zakayo kumbe alikuwa na shida ya wokovu, ila alikuwa hajui.
Amen.
Amen. Mwingine anakuja kusema ndoa yangu ina shida, lakini kumbe ni spiritual husband cup. Hajui mambo ya spiritual husband, hajui kwamba kuna uchawi ulifanyika, hajui kitu chochote. Yesu anamwambia hivi, leo hii wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Adam, wa Ibrahim. Haleluya. Kumbe mahangaiko yote ambayo Zakayo alikuwa nayo ni kwa sababu Namna gani? Unapookoka ni rahisi sana kumjua Yesu Kristo, kwa sababu Roho Mtakatifu atakusaidia kumjua Bwana. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu atakusaidia kuitengeneza ile afya ambayo inakusumbua. Kwa hiyo alitafuta kujua, na Yesu alipoingia akasema leo hii wokovu umeingia. Kwa hiyo shida ya Zakayo ilikuwa ni wokovu, na Mungu akampa wokovu, alafu pili akaondoa ile roho ya uchoyo ndani yake. Zakayo akaanza kuwa mtoaji, pale aliponyang'anya akarudisha, na akaanza kutoa tangia siku ile. Haleluya! Na Yesu akasema hakika, akasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haleluya! Napenda nikwambia kwamba Yesu yuko mahali hapa kukutafuta wewe uliyepotea ili aweze kukurejesha. Haleluya! Aweze kukuokoa. Biblia inasema watu hawa ni watu waliotekwa, walioibiwa, wamefichwa mashimoni. Amen. Wamekuwa mateka, hakuna aokoaye. Wamekuwa sio watu wa namna gani, hakuna asemaye rudisha. Nakumbuka mstari tulikuwa tunautumia sana, najua hata mtakuwa mnaendelea kuutumia katika deliverance. Kumbe kuna muda mwingine umekamatwa mahali hujui, hatima yako imekamatwa hujui, biashara yako imekamatwa hujui, uzao wako umekamatwa hujui, haujui kitu chochote. Ni nani atakayekujulisha kama sio Roho Mtakatifu? Haleluya. Biblia inasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kiu yako itakusaidia kutoka hapo ulipo kwa spidi. Haleluya. Kiu yako ya ndani, ile shauku ya ndani. Unapokuja hapo unakuja kufanya nini? Unapokuja hapo unakuja kufanya nini? Ni kweli unakuja kukutana na Mungu? Ukimaanisha utamwona Bwana. Haleluya. Ukimaanisha utamwona Bwana. Hebu andae moyo wako kukutana na Bwana. Maneno yanapopita ya ukiri kutoka kwenye madhabahu hii, yakiri kutoka ndani ya moyo wako. Neno la Mungu ni moto la na ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Haleluya. Neno la Mungu lenyewe linaweza kufanya mambo ya ajabu. Nakumbuka Jumamosi baba alikuwa anatufundisha, anasema leo kila mara inageuka na kuwa maji matamu. Nakumbuka kuna ugomvi ulikuwa unaendelea mahali fulani. Nikamwambia Mungu, sitoki hapa mpaka hii mara iwe maji matamu. Nikalala nikamwambia Bwana, umeniahidi kwamba mara itakuwa maji matamu, nataka nione maji matamu. Nikaamka nina hilo neno, mara lazima iwe maji matamu. Nikasoma pale ambapo baba alitufundisha mara mbili mara tatu, nikasoma nikasema mara itakuwa maji matamu. Huku nasikilizia. Ikafika usiku nikalala, nikageukia ukutani kama Hezekia, nikamwambia Bwana, nimesoma umesema mara yatakuwa maji matamu, nataka mara yawe maji matamu. Nilipigiwa simu wale watu wamepatana. Hivyo unanielewa? Unanielewa? Neno la Mungu ukilishika hivi, ukang'ang'ana nalo hivi, linakutoa. Linakutoa, linakubadilisha. Yaani linafanya kitu chochote. Chochote. Fungua na mimi Isaya nikuonyeshe. Labda unaweza ukawa hujakutana na huu mstari, au labda ulikutana nao lakini hujaujua uwezo wake kwa namna hii. Biblia inasema katika Isaya 55 mstari wa 8, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile Toa kwenye maangamizo yetu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa neno la Mungu lina uwezo wa kufanya kitu chochote. Ninakuambia na ninakuhakikishia katika hili. Ukiamua kulishika neno, ukang'ang'ana na neno, ukamwambia Mungu umesema katika neno lako, ndivyo litakavyokuwa neno lako litokalo kinywani mwako, halitakurudia bure, bali litatimiza mapenzi yako, na litafanikiwa katika mambo yale uliyolituma. Mwambie Mungu, hili neno lina mapenzi yako, litafanikiwa katika mambo yale uliyotuma. Hili neno umelituma kwangu kwa sababu maalum, hiyo sababu ikadhihirike. Haleluya! Hiyo sababu ikadhihirike, hiyo sababu ikaonekane, hayo mapenzi yako kupitia neno hili yakatimizwe. Unashangaa kama ulikuwa ni mgonjwa unapona. Amen. Kama ulikuwa chini unainuliwa. Milango ilifungwa inafunguka. Opportunities zilipotea zinarudi. Watu walikusahau hawakujui, wanaanza kukupigia simu na kukupa connection ambazo ulikuwa hujawahi kufikiria, just because of the word of God. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hebu fungua na mimi Zaburi, nitaenda kwa haraka haraka niwapishe wengine. Zaburi ya 89. Nataka nafsi ya mtu ambaye imeinama iinuke. Nataka mtu ambaye amekata tamaa mahali atoke mahali hapo aende mahali pengine. Haleluya. Zaburi ya 89 mstari wa 33. Biblia inasema, lakini fadhili zangu sitamwondolea yeye, wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo. Mimi sitalihalifu agano langu, sitalibatili neno lililotoka mdomoni mwangu. Unaona ahadi ya Mungu. Anasema, neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo. Sasa huyu alikuwa ni Daudi. Amen. Kwenye Daudi utaweka jina lako. Nataka nikuonyeshe uaminifu wa Mungu kupitia neno lake. Anasema, lakini fadhili zangu sitamwondolea yeye. Haijalishi uko kwenye hali gani, hawezi kuziondoa fadhili zake kwako. Yaani haijalishi. Wewe ona hali imekuwa ngumu, ona mambo yamekuwa magumu, ona hakuna kinachoendelea, lakini neno la Mungu litabaki kuwa neno la Mungu na litatenda mambo makuu. Anasema, lakini fadhili zangu sitamwondolea yeye, wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo. Kama amesema anafanya, au amekuahidi atafanya, au neno lake limesema nitakupa hichi, hawezi kusema uongo. Mwanadamu anaweza akaongea leo, kesho akabadilika. Yeah. Na wengi wametubadilikia. Wengi wametuahidi wakatuacha kwenye mataa. Ni wengi sana, sio kidogo, lakini sio Mungu. Sio kama kuna mtu ananielewa. Sio Mungu. Wacha wakudanganye, au kama wamekudanganya wache wapite na uongo wao. Nitakupa hichi hakupi, nitakutendea hichi hakutendei. Ni mwanadamu, sio Mungu. Haleluya. Anasema wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo. Mimi sitalihalifu agano langu. Kama amesema Mara inakuwa maji matamu, itakuwa maji matamu tu. Haiwezi kubadilika, kwa sababu yeye asemaye ni mwaminifu mno. Haleluya. Anasema mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Neno la Mungu lililotoka kwenye kinywa chake mwenyewe haliwezi kubadilika. Yaani Mungu hapindipindi kama nyoka. Haleluya. Amenyoka straight.